Halo, halo, wapenzi wa Crypto Educator, karibu tena katika channel mpendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kama kawaida, tunatoa mafunzo kwenye channel, mambo mbalimbali, mambo ya investment, mambo ya AI, mambo ya maboti. Na leo kuna project mpya hapa iko mbeleni inaitwa Feather Exchange. Hii ni project mpya, ni exchange mpya kabisa ambayo inakuja, inaonekana ni decentralized exchange hiyo. Sasa hapa leo tutaenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kujisajili kwenye hii exchange, kufungua akaunti yako na pia vile vile na wewe kuweza kupata linki yako kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kufungua akaunti ya hii exchange, na pinde ambapo exchange itakapokuwa tayari, basi tutaweza kuelekeza jinsi gani ya kuweza kunufaika na hii exchange. Sasa na wewe ukitaka kujiunga kwenye exchange, link iko chini ya hiyo video description. Kujiunga ni rahisi tu, fata utaratibu huu. Unatakiwa ufungue account ya Token Pocket. Nadhani ipo video inaonyesha jinsi ya kufungua Token Pocket kwenye network ya Binance Smart Chain. Usiweke chochote kwa sababu haihitaji wewe uweke chochote kwa sasa hivi. Ufungua account kama hivyo, utapata token hizi ndani ya wallet yako. Utakachotakiwa kufanya, utakuja chini ya video description, utakopi hiyo linki na utakuja sehemu hiyo hapo iliyoandikwa discover. Kwa hiyo utagonga hiyo sehemu ambayo iko chini iliyoandikwa discover. Baada ya hapo utapiga namna hiyo, kisha piga utafunguka, utachukua link ambayo iko chini ya video description ambayo mimi tayari nimesha copy link ya planner wangu na kuja na ipaste hapa hiyo link ya Feather Exchange namna hiyo, napiga hapa kwenye hili neno go to. Nikipiga tu hapo itanipeleka namna hiyo. Hatua nyingine nitatakiwa nibofye don't show again, sawa. Nitapiga namna hiyo itaweza kufunguka, sawa. Ikishafunguka itakuleta kwenye uwanja kama huo hapo. Hapo sasa kuna vitu vya kufanya, unatakiwa connect wallet yako na wallet ambazo zipo kwa sasa, kuna MetaMask, kuna Token Pocket, kuna AM token na kuna Wallet Connect. Kwa sababu mimi wallet yangu ni Token Pocket, kwa hiyo nitabofya hapa connect Token Pocket. Namna hiyo itanihitaji, itasema ni send request, nitabofya send request. Safi kabisa, hivyo nita connect hapo, nita sign up hapo, nitaweka password ambayo niliotumia kufungua wallet, nitaweka hapo. Kwa baada ya kuweka password, napiga confirm, naweka fingerprint tena namna hiyo, basi hapo inafunguka sasa, inaweza kuconnect, itanipeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kuleta kujaza detail nyingine. Kwa hiyo hii ni project nzuri sana, ni project nzuri sana. Nadhani tutakapokuwa tunazidi kuendelea mbele, tutaweza kujifunza zaidi, tutaweza kujifunza zaidi. Naona hapo connection failed, kwa hiyo napiga tena namna hiyo, naweka fingerprint itanipeleka tutaenda hatua nyingine. Sasa ikishafika hapa sasa nachotakiwa kufanya ni kujaza hizi detail. Hii invitation code unaiacha kama ilivyo hapo, utajaza username yako sawa, alafu hapo utaweka email, hapo utaweka hii captcha hapo sawa, alafu hapa utasend code kwenye email yako sawa, kwa sababu email utakuwa umeweka hapo, utasend code kwenye email. Kwa hiyo nitapause kuweza kuandika hizo video. Kama hapa username yangu mimi naandika hapo, nitapause kuweka hizo details. Kwa hiyo kama unavyoona hapo details zangu ndo hizo nimeingiza hapa. Natoka sasa, naenda kwenye email kuweza kuchukua kodi ambayo wamenitumia. Nita minimize ili nije kwenye email Gmail, namna hiyo itafunguka. Umeona ameshatumia kodi hiyo hapo, napiga hapo kwenda kuchukua verification code na copy, narudi hapa nakuja na paste code, alafu naingiza tena hiyo captcha hapo kama ilivyo HDG7 7 sawa. Kwa hiyo nikitoka hapo napiga submit namna hiyo. Kwa hiyo umeona binding successful, tayari nimeshaweza kubind hapo. Exchange yetu ndio hii hapo ishafunguka.
Exchange ishafunguka. Kwa hiyo maelekezo mengine yatakuja baadaye hapo. Wewe sasa hivi fungua akaunti, baada ya hapo njoo sehemu hii hapa, bofya hapa ili uweze kupata linki yako ya kushare kwa watu, sawa? Ili uweze kupata linki ya kushare kwa watu, utapiga sehemu hii hapa wallet, itafunguka. Naona sio hapo hapo kwenye user nadhani. Utapiga namna hiyo, alafu utakuja sehemu hii hapa, utapiga sehemu hii hapa user. Ukishapiga hapo kwenye user, sawa, itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, utakuja utabofya hii sehemu iliyoandikwa invite friend, utacopy link kama hivyo. Baada ya hapo utabofya hapa copy link, utacopy link yako, invitation code ndio hiyo hapo, utawatumia marafiki zako na waweze kufungua account. Kwa hiyo hii ni utangulizi wa mwanzo ambao nimeweza kutoa hapa. Update nyingine zitakuja kwa kadri tutakavyokuwa tunapata update kuhusiana na hii project. Kwa hiyo ni exchange moja nzuri, watu wataweza kunufaika nayo sana sana hiyo Feather Exchange. Kujisajili, link iko chini ya video description. Fungua account yako kama hivi. Copy link, share kwa timu yako, share kwa community yako. Update nyingine zitakuja kwa kadri tutakavyokuwa tunapata maelekezo kutoka kwa top leaders wanaohusiana na mfumo jinsi gani ya kuweza kunufaika na hii exchange. Ni exchange mpya bado, kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja hapa, utaweza kujifunza na utaweza kunufaika. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.